Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini tuitazame Marekani ambayo wakati huu imekuwa na wasiwasi kwamba China ina mpango wa kujenga makao makuu mapya ya kijasusi nchini Cuba katika muda wa wiki kadhaa zijazo, lakini hili linaofanya Marekani kuionya China kwamba haipaswi kufanya hivyo. Wakati mzozo kati ya China pamoja na Marekani ukizidi kuongezeka kila kukicha kutokana na kisiwa cha Taiwan ambacho China inadai kwamba ni cha kwake, lakini Marekani ikikingia kifua Taiwan kwamba inapaswa kujitawala, kwani tangu miaka 1949 baada ya mapinduzi ya China kisiwa hicho kilikuwa na utawala uliokamilika. Sasa China haipaswi kuendelea kutaka kisiwa hicho. Sasa China imekuja na njia nyingine katika kufanya uchunguzi dhidi ya nchi hiyo ya Marekani, na ukiachana na kile ambacho kiliwahi kutokea siku za hivi karibuni juu ya puto ambalo liliingia katika anga ya Marekani na kudunguliwa na ndege za kivita za Marekani. Wakati huu nchi hiyo ya Uchina inadaiwa kwamba inajenga makao makuu mapya ya kijasusi nchini Cuba katika siku zijazo. Pengine ilianza kwa dhati wakati Xi Jinping alipokutana na Vladimir Putin huko Moscow. Hii huenda ikawa ni mpango uliopangwa na mataifa mawili ya China na Urusi. Hii ni kwa mujibu wa CIA wa Marekani. Cuba daima imekuwa na satellite ya Umoja wa Kisovieti ya zamani, na Rais Vladimir Putin anaendelea kushikilia ushawishi mkubwa na nchi hiyo ya Cuba. Haijulikani ikiwa China ya kikomunisti tayari imeanza kujenga kituo cha uchunguzi, lakini inatajwa kwamba pengine katika siku zijazo, siku za hivi karibuni, huenda ikajenga kituo hicho kwa ajili ya uchunguzi. Hili halitakuwa mara ya kwanza kwa China kujaribu kusikiliza mawasiliano yetu ya kielektroniki. Ni kawaida na inaitwa akili ya ishara. Kilicho tofauti ni ukweli kwamba msingi huu umehesabiwa mahususi kutuma ujumbe. Vile vile, kwa mfano, puto la kupeleleza lilitakiwa kutukumbusha hili. Kinachochanganya ni Beijing ni ukweli kwamba wanadiplomasia wa Marekani hawawezi kuonekana kusoma jumbe hizo. Yote hayo ni kwa mujibu wa maafisa wa CIA wanaoelezea namna walivyogundua kwamba China ina mpango wa kuendelea kuichunguza Marekani katika namna mbalimbali, kujua kwamba inazalisha silaha za aina gani na inafanya ama inatumia mbinu gani katika vita vyake na uchumi wake. Hivi karibuni China itakuwa inajiuliza ni ladha zipi itakazoruhusiwa ndani ya gereza la shirikisho, kwa vile sasa kamati ya uangalizi ya bunge la Uchina ilipokea fomu juu ya kuhakikisha kwamba inafanya uchunguzi wa maadui zake. Hii ni kwa mujibu wa CIA. Hata hivyo, CIA imekataa maoni ya gazeti la Wall Street Journal ambayo ilivuja juu ya habari za kuaminika juu ya kuvuja kwa nyaraka ambazo ilidaiwa kwamba Marekani ilikuwa na mipango mingi ya kuchunguza katika mataifa mengine likiwemo taifa la Uchina, lakini pia juu ya kuitetea Taiwan ambapo China inaihitaji na inataka kuichukua hata kwa nguvu. CIA walikataa. Baada ya hapo walipiga simu kwa balozi wa China na Cuba huko Washington DC. Walichojifunza kutoka kwa vyanzo mbalimbali ni kwamba wakati kituo cha usikivu nchini Cuba kingehusu China ya kikomunisti, tayari imeweka msingi ndani ya Marekani, yaani vituo vya polisi vya siri ambavyo utawala wa Biden umeanza kudhibiti. Marekani ina wasiwasi mkubwa juu ya China kuendelea kuiunga mkono Cuba na kutengeneza mipango ya kijasusi ili waweze kuendelea kuichunguza nchi hiyo ya Marekani. Kwa mujibu wa CIA wa Marekani, China ya kikomunisti inaunda mzozo mwingine wa Cuba na ma-CIA hawataruhusu kutokea kwa hilo. Wanasema kwamba ikumbukwe mwishoni mwa Oktoba mwaka 1962 Marekani walikuwa wakijiandaa na makombora ya nyuklia, lakini Wanasovieti walikuwa wakiweka kambi za makombora nchini Cuba katika juhudi za kuzuia uvamizi huo wa Marekani. Baada ya sisi kujaribu kumtimua Castro na kutaka kulipua, ndiyo sababu ya Usovieti kuanza kuweka kambi zake za kijeshi na kuweka makombora mbalimbali ya nyuklia.
Na hii ikasababisha Marekani kurudi nyuma na kutafakari athari za makombora hayo ya nyuklia kama ilivyotokea Hiroshima na Nagasaki. Hiyo ina uangalifu na miiba ambayo hatimaye tukitazama kule Taiwan, wao wanataka kuivamia Taiwan, wanataka kuichukua Taiwan, lakini wakati huu ambapo Marekani inaiunga mkono Taiwan kuhakikisha kwamba haishambuliwi, wao wanaona kama vile tunaingilia mzozo wao, lakini wakati huu wao